Ili Tanzania ipige hatua ya haraka katika karne hii ya 21, hatuna budi kuwekeza kwa makusudi katika rasilimali watu, hususan vijana. Hatua ya kwanza ni kuanzisha mfuko wa maendeleo ya vipaji wenye bajeti ya takriban dola milioni 100 kila mwaka. Kupitia mpango huu tutawatambua na kuwalea vijana takriban 1,000 wenye uwezo mkubwa kwenye ubongo katika nyanja za kimkakati kama vile uhandisi, akili bandia ni AI, sayansi ya takwimu, data science, fedha, pamoja na kozi nyinginezo ambazo tutazibaini kwamba zitakidhi mahitaji yetu ya kukuza rasilimali watu katika harakati zetu za kuleta maendeleo ya nchi yetu. Vijana hawa watapewa mafunzo katika vyuo vikuu vinavyoongoza duniani, kwa mfano vile vilivyopo Marekani, Uingereza, Kanada na kadhalika. Watakapomaliza mafunzo yao, vijana hao watarejea na kuhudumu katika tume ya mipango na taasisi nyingine za serikali kwa mujibu wa mikataba ambayo watakuwa wameingia na taifa kwa mfumo wa bonded. Mpango huu si wa masomo tu, bali ni uwekezaji wa kimkakati katika wasanifu wa mwelekeo mpya wa taifa letu na ambao umeainishwa katika dira ya 2050. Mheshimiwa Rais, lakini hatuwezi kuwasubiri tu vijana warejee pale watakapomaliza masomo yao. Tunapaswa kuimarisha vyuo vyetu vya ndani na kuhakikisha kwamba vinao uwezo wa kuzalisha wataalam wa viwango vya kimataifa. Hili linawezekana na kwa kuboresha mitaala iliyopo, kuimarisha utafiti na kuhakikisha sekta ya elimu imeandaliwa kwa mahitaji ya uchumi wa kisasa. Aidha, ni muhimu kuwaendeleza viongozi wetu waliopo kwenye taasisi mbalimbali kwa kuwapa fursa za kushiriki katika program za uongozi za kimataifa, yani leadership program, ili kuwajengea uwezo wa kuongoza katika mazingira mapya na kuwawezesha kuvitumia vyema vipaji vipya vitakavyoibuka. Mheshimiwa Rais, kama hatua ya dharura, tunapendekeza balozi zetu ziwe na jukumu maalum la kuwatambua na kuwarudisha nyumbani Watanzania wanaosomea au wanaofanya kazi nje ya nchi katika nyanja hizi hii muhimu. Tuwatumie kama rasilimali hai ya kuhakikisha mageuzi tunayokusudia. Kwa bahati njema sana, tuna waziri wa mambo ya nje Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo, ambaye anaamini sana katika kutumia diplomasia kukuza na kusaidia uchumi wa nchi yetu. Sisi wengine tumembatiza na kumwita waziri wa mambo ya nje na diplomasia ya uchumi. Mheshimiwa Rais, sekta ya uzalishaji viwandani, yani manufacturing,